Wenye kupendana kama ndugu. He, he, he. Wasikitikivu watu wenye unyenyekevu. Tuwe nayo nia moja katika Bwana, wenye kupendana kama ndugu. He, he, he. Wasikitikivu watu wenye unyenyekevu. Hapo ndipo hakuna adui atakayetutoa pendoni mwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni shukurani kubwa kwa Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wake.
In his servant.
Mimi kila saa nikisimama hapa
Whenever I stand here every time,
nasema nasimama kwa niaba
I say I stand here on behalf of the servant of God.
ya mtumishi wa Mungu. Yeye ndiye hutuombea.
It is him who prays for us.
Kusimama kwangu hapa si kwa nguvu zangu, si kwa uwezo wangu.
My standing up here is not by my strength, it's not by my power.
Niko hapa kama ndugu yenu.
I'm just here like one of your brothers.
Kwa hivyo mnipokee kama ndugu katika Bwana.
Therefore, you receive and you will be in the Lord.
Ndugu yetu katika Bwana.
Enduring in the Lord.
Manake maneno haya ni nani aliyeenda kule mbinguni?
Where these words, who went to heaven
Akaenda akayapewa, ndio akarudi hapa duniani kuja kuyaeleza.
and he was given these words, then he come back to this earth to come to inform us.
Ila ni maombi ya mtumishi wa Mungu ndiye anafanya tunapewa yale maneno
But their prayers of the servant of God, which make that were given the words
Mungu anataka yanenwe.
which God will want us to speak out.
Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi husikia kushukuru sana.
That's why I feel like thanking God very much.
Kama vile pastor alikuwa anasema,
Just in the way the pastor had just been saying, this is for the peace of God.
hii ni ramani ya Mungu tu. Mimi nilipoanza kupata kimo cha kuweza kufanya kazi,
When I started being of the age of being able to work, I never thought of coming to Malindi.
sikuwaza kuja Malindi, sikuwaza kuja Mombasa.
I never thought of coming to Mombasa.
Nilienda baharini huko, nikakaa na Waislamu
I went to the sea. I sat there with the fishermen there.
bali kwenyewe kabisa.
Very far away, in fact.
Kumbe hili neno la hapa limefika huko tena kitambo.
And yet this word here had reached there. In fact, long time back.
Basi nilikaa pale miaka 7.
Then I stayed there for 7 years
Mimi sijajua Miracle iko wapi.
without knowing where Miracle Church was.
Kisiwa cha Lamu kile
At the island of Lamu, it's full of every evil.
kimejaa kila ubaya. Nimekaa pale miaka 7 nikiwa mtaifa tu.
I've been there for 7 years. When I was just a Gentile, on the 8th year,
Mwaka wa 8 ndio nilikuja nikakutana na Miracle hii.
then I came and met with Miracle Church.
Na kutoka kule kwetu, manake
And getting out of our home, I had said, because I left this church, then I won't go into any church at all until when I shall get somebody who knows how to teach.
nilikuwa nimesema kwa kuwa nimeacha hii kanisa hii, sasa mimi sitaingia kanisa tena mpaka nitakapopata mtu ajuaye kufundisha, nijue nitashinda dhambi vipi, nitampendeza Mungu vipi, ndipo sasa nitamfuata huyo.
I should know that how I shall defeat the sin, how I shall please God. That's the man I'll follow.
Kwa hivyo hiyo miaka 7 hiyo nilikuwa nangojea mtu ajuaye kufundisha.
Therefore, those 7 years, I was waiting for one who knows how to teach.
Maana alikuwa makanisa matatu,
Because there were 3 churches in there.
sikuelewa kitu.
I didn't understand anything.
Bwana sana, sikuelewa kitu.
Amen. I did not understand anything.
Hiyo kanisa ya tatu hiyo ndio sasa imenifanya nivunjike moyo kabisa.
The third church has made me, I was so discouraged, in fact, because I entered all right, but I had a very normal and ordinary type of life of all the human beings.
Maana niliingia kweli, lakini nilikuwa na yale maisha ya kawaida tu ya wanadamu wote. Nikaamua mwenyewe kuacha,
I just decided to leave it, to wait for one who can teach.
ningoje mtu ajue kufundisha. Na hakuna mtu aliyekuja kunishuhudia mpaka nikapata mtu aliyeshuhudiwa Miracle.
And there's nobody who came to testify to me until I got somebody who was testified to at Miracle Church.
Huyo ndiye alinishangaza huyo,
That's the one who amazed me.
akanifanya nishangae.
He made me to be very amazed.
Sijasikia maneno ya hapo.
I've never heard the words of that place.
Basi nikaenda nikasema hakika hapa hawa ni watu wa Mungu hao.
Then I went and said, surely these are people of God.
Maana nilisikiza yale maneno wanenayo, mimi mwenyewe nikasema basi ni heri hawa wanenao ile kweli ukaelewa, kwa sababu maneno haya wanaoyanena hawa ndio yale yale tunayoyafanya,
Because I listened to the words they were speaking, then I said it myself, then these are better off who speak the very truth so that we may understand it. Because these words, which they're speaking here, they're the very things that we do.
lakini kule tulikuwa hatuambiwi.
But we are not told out there.
Basi heri hawa wanenao
Then these people are better who speak them out so that we may be able to
ili tuweze kujua.
Mimi mwenyewe nikakiri kwamba hawa ni watu wa Mungu, nikapenda kukaa na wao.
Then I confessed that these are people of God. I loved staying with them.
Bwana sana, maana yale ambayo Mungu hayataki mtu atembee nayo, nilikuja nikayakuta kwao wanayazungumza,
Amen. Because whatever God does not want, who want to walk along with, I met these people talking about those things until I knew.
mpaka nikajua kumbe kila neno linalokusumbua una mahali uliokota.
So everything that is disturbing you, there's a place you picked it up.
Kila neno ambalo linakusumbua una mahali uliokota.
Everything that disturbs you, there's a place you picked it up.
Nikapendezwa na watu hawa sana, nikawaita watu wa Mungu, na bado nawaita watu wa Mungu hata sasa.
I was pleased by these people very much. I called them the people of God. And I'm still calling them people of God even today.
Kwa hivyo Mungu ametuleta asubuhi ya leo tukiwa wazima na amani, tuko pamoja na mtumishi wa Mungu.
Therefore, God has brought us this morning while we are all right and very peaceful. We are together with the Son of God.
Bwana sana, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Tuna amani.
We are at peace.
Ni Mungu ametuleta ili tusikie tena.
It's God has brought us so that we may hear again.
Naomba utusomee kitabu cha Malaki,
I'd like you to read the book
Malaki
Malachi,
3, 7 mpaka 10.
chapter 3, 7 to 10.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mwaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Yet from the days of your fathers you have gone away from my ordinances and have not kept them. Return to me, and I will return to you, says the Lord of hosts. But you said, in what way shall we return? Will a man rob God? Yet you have robbed me. But you say, in what way have we robbed you? In tithes and offerings. You are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation. Bring all the tithe into the storehouse, that there may be food in my house. And try me now in this way, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessing that there will be not room enough to receive it.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema tokea siku za baba zenu
He says, from the days of your forefathers, you turned to one side
muligeuka upande, mkayaacha maagizo yangu.
and did away with the commandments of God.
Sasa nirudieni mimi,
Now you return to me, says the Lord of hosts,
asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi.
and I will return to you.
Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani?
But you say, in which way shall we return?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Can a human being ever steal from God?
Bwana wewe sana.
Amen.
Turudi kwa namna gani?
In which way shall we return?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Will a human being surely steal from God?
Je, Mungu anasema nirudieni, lakini sisi tunasema turudi kwa namna gani?
But God says, return to me. But we say, in which way shall we return?
Mmeniibia mimi, mmeniibia zaka na dhabihu.
You've stolen from me. You've stolen from me the tithe and offerings.
Sasa nirudieni, maana maneno haya sababu hamuyashiki
Now you return to me, because these words, but the reason that you cannot keep them is from the days of your fathers,
ni tangu siku za baba zenu, ni kwa sababu mligeuka upande,
because you turned aside and did away from my ordinances.
mkayaacha maagizo yangu. Ndio maana chochote ambacho Mungu anataka kiingie ndani yako hakina nafasi, kwa sababu umegeuka, umegeuka upande tangu siku za baba.
That's why anything that God wants to put into you, there's no room for it, because you have turned. You've turned to one side from the days of your fathers.
Bwana sana.
Amen.
Shida ni kwamba uligeuka,
The problem is you turned.
ulikuwa unaangaliana na babako, lakini ukageuka, ukageuka upande.
You're facing your father, right? But then you turned. You turned to one side.
Sasa kila neno Mungu anataka liingie ndani yako halipati nafasi
Now every word that God wants to enter into doesn't get the room on chance because of turning away.
kwa sababu ya kule kugeuka. Ndio Mungu anasema nirudie,
Then God says, you return to me.
nirudieni.
Return to me.
Mungu si mwepesi wa hasira.
God is not fast to be annoyed.
Ni mwingi wa huruma sana.
He's so merciful indeed.
Anajua kabisa mligeuka mkayaacha yale maagizo, lakini anasema nirudieni nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
He knows very well that you turned and did away from the ordinances. But he says all the same, you return to me, and I will return to you all, says the Lord of hosts.
Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani?
But you say, how shall we return?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Now, does a human being can a human being steal from God?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
But you're stealing from me.
Naam, taifa hili lote, leteni zaka kamili ghalani, ili ikiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
Okay, the whole of this nation. Bring full tithe into the storehouse, so that there may be food in my house. Try me in this way, says the Lord of hosts. And if you find, if I want to open for you the windows of heaven and pouring down all the blessings, and to missing the chance which is enough or not.
na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana we sana, leteni zaka kamili.
Amen. Bring full tithe.
Haleluya.
Hallelujah.
Zaka kamili na mangapi?
Full tithe, how much is it?
Zaka kamili ni pesa ngapi?
Full tithe. How much money is it?
Bwana we sana, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Amen. Bring full tithe into the storehouse, for there to be food into my house. Try me in this way, and you find if I shall not open the heavenly windows and pour down the blessings, and to not having enough room for it.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye.
And for your sake, I'll rebuke the devourer.
Bwana sana, nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba.
Amen. I'll rebuke the devourer. It won't spoil any fruit of neither your vine. It'll never pour down its fruit before its time from the farms.
Na mataifa yote watawaiteni heri,
And all the nations will say you are better off,
maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana,
because you'll be a very pleasant piece of land, says the Lord of hosts.
asema Bwana wa majeshi. Zaka kamili.
Full tithe.
Haleluya.
Hallelujah.
Leteni zaka kamili.
Bring full tithe.
Zaka kamili ni ile Mungu akuagizayo.
Full tithe is that one that God commands you to give out.
Umepata pesa zako.
You've got your money.
Maana zamani ulikuwa na ile 10%.
Because long time back, we had the 10%.
Unajua hata nikiwa na 100 natoa shilingi 10.
You know, even if I have 100 shillings, you shall give out 10 shillings.
Nikiwa na 50 natoa shilingi 5.
If I have 50 shillings, I shall give out 5 shillings.
Bwana we sana.
Amen.
Zaka kamili ni ile Mungu akuagizayo baada ya wewe umepata pesa yako.
But full tithe is that tithe that God commands you after you receive your money.
Akwambia hii pesa yako hii, toa zaka kiasi fulani.
He tells you, this money of yours, pay out the tithe a certain amount.
Sasa ukitii ile sauti ile iliyokuambia, hiyo ndiyo kamili.
Now if you obey that voice which told you, that is now what is full.
Sasa ukitunza vile alivyokuagiza, si vile ujuavyo wewe.
If you take care of that, what he commanded you, not the way you know things.
Ndio Mungu anasema ndipo baraka hizi zote zitakujia na kukupata.
That's why God says that that's when all these blessings will come to you and come and poured upon you.
Bwana sana, zitakujia na kukupata, si ile unayoelewa wewe, bali vile anavyoagiza Mungu.
Amen. They'll come down for you. A secret that you don't understand, but he's commanding you.
Ile ndio inaitwa kamili.
That's what is, we call it full tithe.
Kitu kile anachokuagiza Mungu ukatunza,
The thing that God has commanded you, if you take care of it, that's the perfect thing now.
kile ndio kitu kamili. Ndio yale anayokutakia Mungu kukupa,
Then whatever God wants to give you, he'll be very ready to give you, because you've done something which is perfect and full.
atakuwa tayari kukupa, maana umefanya kitu kilicho kamili, umefanya vile alivyokuagiza yeye.
You've done exactly how he's commanded you to say, Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuagizwa kule, kuagizika kule ndio kunaleta matatizo kwa baraka nyingi za watu.
To be commanded. To be commanded now will bring in the complications from the many blessings of people.
Watu wameacha kuagizika tangu siku za baba zetu,
People have stopped being commanded right from the days of their fathers because we have turned to one side.
kwa sababu tumegeuka upande. Una yale ujuayo na Mungu naye ana yale yake.
There are those things you know, and God has his own affairs.
Sasa unapofuata vile Mungu alivyokuagiza, Bwana sana, ndipo anasema atafungua milango na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Now, whatever you do, how God has commanded you, amen. That's why he says he'll open up the windows, the doors, and pour down upon you all the blessings, and to missing enough room or not.
Bwana sana anasema mkanijaribu kwa njia hiyo, zaka kamili, muone kama sitawafungulia milango,
Amen. He says, go and try me in this way, full tithe, that you find if I want to open the door for you, that I want to open for you the heavenly windows and pouring down all the blessings, and to missing enough room or not.
sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana sana, baada ya kuleta zaka kamili, anasema huyo Mungu huyo umjaribu kwa njia hiyo.
Amen. After bringing the full tithe, then God says, you try him in that way.
Bwana sana, Umjaribu kwa njia hiyo.
Amen. Just try him in that way.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Bring full tithe into the storehouse, for there to be food in my house.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
You try me in that way. Then you see if I want to open for you the heavenly windows and pouring down upon you the blessings and to missing enough room to receive it or not.
Bwana sana, nafasi ya kutosha au la.
Amen. Enough room or not.
Utaona hiki kimeingia, utaona hiki kinakuja, utaona hiki kinakuja, utaona hiki kinaingia.
You find this one having entered, and this one comes. You find this one coming. You see this one entering.
Maana unajaribu Mungu kwa njia ifaayo.
Because you're trying God in the very good way.
Mungu anajaribiwa kwa njia ya haki.
God can be tried in the very righteous way.
Bwana sana, ukiwa mtenda haki, haleluya, Mungu anapendezwa na wewe, anapendezwa na wewe ukiwa mwaminifu.
Amen. If you're doing what is right, hallelujah, God is pleased with you. He will be pleased with you. If you're so faithful, the tithe means the protection of your property, your farms, your businesses, your work.
Zaka manake ni ulinzi wa mali zako, mashamba yako, biashara zako, kazi yako. Bwana sana, hata ule mshahara wako ule, ili ufanye kitu cha kufaa, mpaka hii iwekwe hapo ndani.
Amen. Even your salary. For it to do something good, you must have this thing in it.
Unapewa kutosheka.
You're given to be satisfied.
Bila hii kunakuwa na uharibifu.
Without this, there'll be some destruction.
Ukipata ile pesa ile, kunatoka visababu vingi.
If you get the money, there come so many causes.
Hata kama ulikuwa umepanga kufanya kitu cha maana,
Even if you had planned to do an important thing, you will never do it because there's no righteousness here.
utakifanya, maana haki hakuna hapa. Huku mjaribu Mungu kwa njia ifaayo.
By trying God in a very good way, this tithe will protect your business.
Hii zaka inalinda biashara yako, inalinda kazi iliyoajiriwa, inalinda mifugo yako, inalinda mashamba yako.
It will protect the work that you are employed in. It protects even your pockets. It will protect your farms.
Bwana sana, huko shambani mazao yatakuwa mazuri.
Amen. You're in the farm, there will be so many, so many good fruits there.
Kazini unakofanya utakuwa mtu wa kuongezewa mishahara tu, maana kila unapopata pesa zako unamjaribu Mungu kwa njia ya haki.
In the work where you're working, you'll have salary increments every now and again. Because whenever you get your money, you try God in the very righteous way.
Bwana sana, anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Amen. He says, bring full tithe into my storehouse so that there may be food in my house.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiweko nafasi ya kutosha
Go ahead and try me in this way. Then you find, if I want to open the heavenly windows for you and pouring down the blessings and to missing the room, enough room or not.
au la. Bwana sana, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Hii ni pesa ambayo inalinda mifugo yako, mshahara wa kazini mwako, shamba lako, kazi uliyoajiriwa, zile pesa zako zile, ili zifanye kitu cha kufaa mpaka utakapomjaribu Mungu kwa njia ya haki.
This one now is such money which protects your livestock, the salary you get from a job, from your farm, where you are employed. That money you receive, for it to do something that is very useful, you have to try God in a very righteous way.
Wewe unapopata pesa yako unamsikiza nani?
You can get your money. Whom do you listen to?
Bwana sana, unamsikiza nani?
Amen. Whom do you listen to?
Msikize Mungu.
You listen to God.
Anatakaje kwa hizi pesa zako?
What does he want from your money?
Anataka kiasi gani kwa hizi pesa zako?
How much money does he want from your money?
Ufanye vile alivyosema yeye.
You do exactly what he has said.
Bwana sana, ufanye vile anavyosema yeye.
Amen. You do what he has said.
Ndipo anasema uone kama sitakufungulia madirisha ya mbinguni
That's why he says, you see, if I want to open up the heavenly windows for you and pour down the blessings and to having no enough room to receive it or not.
na kukumwagia baraka hata isiweko nafasi ya kutosha au la. Bwana sana, ni baada ya wewe kutunza
Amen. It's after you to take care what God is commanding you to do over your money, over your farm.
vile Mungu anavyokuagiza juu ya pesa yako, ni juu ya shamba lako. Bwana sana, pesa yako ni juu ya shamba lako.
Amen. Your money, maybe on your farm.
Bwana sana, nilikuwa nalima shamba huko huko Wito huko,
Amen. I was cultivating a farm at Witu,
lakini ikawa inakaa unyonge unyonge tu, inakaa unyonge unyonge tu, ikaja ikageuka.
but it was weak. It was just in the weakness side of it. Then I turned.
Bwana sana, nikaanza kupata nguvu, nikaanza kulima kwa nguvu.
Amen. I started getting strength. I started plowing very strongly.
Sasa sauti ikaja.
Then the voice came.
Kuna makanisa mawili kule, moja liko mashambani na lingine liko huko mjini huko.
There were two churches. One was in the farm side and another one in the city.
Hii sauti kaniambia, ukisha kuvuna mahindi, chukua gunia moja weka kwa kanisa ya hapa mashambani,
But this voice told me, after harvesting your maize, take one bag and put this church and it's the food for preachers.
chakula cha wahubiri. Si kwamba washirika hawapeleki chakula hapo, wanapeleka.
Not the followers don't take food there. They send the food there, all right?
Sasa hiki ni changu mimi, nipeleke hapo.
But this is mine, that I should take it there.
Uchukue gunia nyingine upeleke Witu kwa nyumba ya mhubiri, chakula cha mhubiri.
And take another bag, take it to Witu, to the house of the preacher. That's the food for the preacher.
Si kwamba wao hawatoi chakula cha mhubiri, wanatoa, lakini hili nimeagizwa mimi.
You know that they don't give out the food for the preacher, they give it all right. But this is what I've been commanded to do.
Nikavuna ile mahindi, nikachukua gunia la kilo 100 Nikaweka kwa hiyo kanisa hapo ya hapo mashambani.
I've harvested the maize. I took one bag Out of 100 kilos and put it in this church here at the suburbs.
Nikachukua gunia nyingine ya kilo 100 nikapeleka Witu.
Then I took another bag of 100 kilos. I took it to Witu
Ende kakae kanisani tu kwa nyumba ya mhubiri.
to stay at the church in the house of the preacher.
Hicho kiwe ni chakula cha wahubiri.
That should be the food for the preachers.
Sikutumwa nipeleke hiyo, maana wale washirika walete chakula.
I wasn't sent to because the followers don't bring food there.
Hapana, ni juu ya hii shamba yangu hapa.
No, no, no. It's on the side of my farm.
Bwana sana.
Amen.
Toka wakati huo hiyo shamba ikabadilika, ikaanza kuzaa vingine.
From that time, the farm changed. It has bringing fruit differently.
Bwana sana.
Amen.
Kila ukilima mazao ni mazuri, kila ukilima mazao ni mazuri.
Every time you plow there, the harvest will be very good. Every time you bring out, you get some very good harvest.
Bwana sana.
Amen.
Unaona sauti ya Mungu vile ilivyo.
You see how it is, that voice of God?
Sasa yale mahindi yale si mahindi ya zaka, nimetumwa nilishe wahubiri.
Now that maize is not maize for your tithe. I had been sent to feed the preachers.
Bwana sana.
Amen.
Yale ya zaka yako, lakini Mungu ameongeza hapo.
The maize for the tithe is there, but God has added something here.
Weka kwa nyumba ya mhubiri gunia la mahindi, kiwe chakula cha wahubiri.
Put one bag of maize in the house of the preachers to be food for the preachers.
Peleka kule Wito gunia
And take to Witu another bag of maize to be food for the preachers.
la mahindi, kiwe chakula cha wahubiri. Hakusema hivyo kwa sababu washirika waletee chakula mhubiri.
He didn't say that because maybe preachers don't, the followers don't bring food to the preacher.
Hapana.
No, no, no.
Bwana sana.
Amen.
Hapana.
Oh, no.
Sasa hicho ni changu mimi, nacho kiende hapo hapo.
No, that was mine. And I should go there all the same.
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Ile nyumba ya wahubiri ile ni nyumba ya makuhani.
That house of the preachers, the house of the saints, from the old days, the house of priests, the Canaan country, there was lots of famine there.
Tangu zamani nchi ya Kanaani iliingia njaa, watu wote wakakimbilia Misri,
All people ran towards Egypt.
maana kule kulihifadhiwa chakula na Yusufu.
For there was food put there together by Joseph.
Ile nchi haikutatizika, maana kulikuwa na mwenye haki kule, wakafundishwa namna ya kuhifadhi chakula, watu wote wakakimbilia huko.
The land never had any complications. For there was a righteous person there. They were taught how to preserve the food. All people ran towards the place.
Basi njaa ilinuka,
Now there was lots of famine, but the whole house of the priest never had any famine.
lakini nyumba ya makuhani haikuingia njaa kwa sababu ilikuwa na chakula chake kutoka kwa mfalme.
God has his own food, that from the king.
Naye si mwongofu.
And he wasn't served.
Bwana sana, si mwongofu yeye.
Amen. He wasn't served at all.
Akawa anapeleka yeye chakula kwa nyumba ya makuhani, maana wale ni waombaji, watu wanaomba Mungu.
He was taking the food there. Food for the house of the priests. Because they were prayerful people. People who prayed to God.
Bwana sana, watu wanaomba Mungu, watu wanaomba Mungu wanaaminika dunia mzima.
Amen. People who pray to God. People who pray to God, they're trusted in the whole world.
Watu wanaozungumza na Mungu ni watu wanaokubalika.
People who talk to God, they're people who are acceptable.
Hao hawatakiwi walalamike kuhusu mavazi au chakula au vinywaji.
Those ones should not complain about dressings or food or drinks.
Bwana sana, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Basi kazi hiyo ni kazi ya kupendeza Mungu sana.
Then that work pleases God very much.
Haleluya.
Hallelujah.
Kusikia kitu kilicho kamili ni kile Mungu anachokuambia yeye ufanye, ukafanya hicho, ndio kitu kinaitwa kamili.
To hear the thing that is perfect, that thing that God told you, you do it, but if you do that one, that's the thing you call perfect and full.
Si mawazo yako, si vile unavyofikiria, si vile unavyojua.
Not your thoughts, not the way you're thinking about, not in the way you know things.
Bwana sana, si vile unavyofikiria wala si vile unavyojua, vile Mungu anasema.
Amen. Not how you're thinking about, not is it the way you know, what God is saying.
Bwana sana, juu ya mapato yako haya, ndio hiyo inaitwa kamili.
Amen. About your gains. That's what we call full and perfect.
Anasema kwa ajili hiyo yeye atafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
He says, because of that, he'll open up the heavenly windows and pour down the blessings and to missing enough room to receive it or no.
Bwana sana.
Amen.
Anaongeza pale mbele, anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu yenu haitapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba.
Then he adds saying, he says, because of you, I rebuke that one who eats, neither will spoil of your land, neither is it your vine will never shut down its fruits before its time in the farms.
Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
And all the nations will call you blessed, because it will be very pleasant land, says the Lord of hosts.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kugeuka, anasema mligeuka upande tangu siku za baba zenu, mligeuka mkaniacha.
Turning. He says, you turned once to side from the days of your fathers. You turned and left me.
Nirudieni nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Return to me now, and I'll return to you also, says the Lord of hosts.
Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani?
But you saying, in what way shall we return?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Will a human being steal from God?
Ninyi mnaniibia mimi, lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
But you're stealing from me. But you say, in which way have we still stolen from you?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
You've stolen from me the tithe and offerings.
Anasema naam, taifa hili lote leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
He says, yes, the whole of this nation, bring full tithe into the storehouse so that there may be food in my house.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Go ahead and try me in this way. Then you find, if I now open up the heavenly windows and pouring down the blessings, and to missing enough room to receive it or not.
Bwana sana, au la.
Amen. Or not.
Basi hilo neno hilo ni neno la kubariki sana.
Now that word then is something that blesses very much.
Umevuna mahindi yako hivi, kila mtu
You've harvested your maize. Now everybody is expecting now.
anatarajia.
Is expecting.
Yesu alikuja akaleta neema, lakini zamani hizo
Jesus came and brought this grace, but long time back,
mtu asiende mkutano wa Pasaka, huko kwake hakunyeshi mvua.
if one doesn't go toward the Easter crusade, it will never rain at his place.
Bwana sana, Yesu akaja na huruma.
Amen. But Jesus came with all the mercies.
Haleluya.
Amen.
Lakini miaka hiyo ya manabii hiyo,
But those years of prophets, if you don't go for the Easter crusade, then your place will have no rain.
ukose kwenda mkutano wa Pasaka, hiyo area yako haitanyesha mvua. Bwana sana.
Amen.
Lakini Yesu ameleta neema.
But Jesus brought the grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata saa hii kama mtu alikosa kuja, maana anaona akija mvua inanyesha huko, alingoja hata akachoka.
Even at this time, if one missed to come here, because he thought then it will be rain when in his absence, he must have waited until he got tired.
Bwana sana, alingoja hata akachoka.
Amen. He waited until he got tired.
Watu wametoka mkutanoni tena wamemaliza wiki nzima, bado mvua haijafanya vile wanafikiria.
People have come from the crusade. They've finished a full week. And the rain hasn't done whatever they're thinking of, but the rain is there.
Na mvua iko tu, itakuja, kila mtu apande mahindi,
It will come so that everyone plants the maize and they plant everything.
apande kila kitu. Bwana sana, si kwamba hakuna mvua, mvua iko tele, hazina ya Mungu haijakauka.
Amen. Not that there's no rain. There's lots of rain. God's own treasures haven't dried up.
Bwana sana, inafanya kufunguliwa tu.
Amen. They just revealed.
Waanze kuona mtu analia kale baada ya siku tatu tu,
You're seeing somebody crying there after 3 days.
basi ngaa jua la siku moja tu,
They need at least one day's sun, yeah?
na waone jua limewaka miezi minne mizima,
They find the sun shining for a full 4 months.
lakini kafuliza siku tatu, unatamani jua sasa hivi.
But if it fills up 3 days, you'll want the sun again, just now.
Bwana sana, kile kitu Mungu anataka ni sisi tumpendeze huyo Mungu, tufanye vile yeye Mungu anaagiza.
Amen. That thing that God wants is for us to please God. You do what God is commanding to everybody.
Kwa kila mtu afanye vile Mungu anaagiza.
Then he does what God is commanding.
Haleluya. Sasa tunapokuja kanisani huwa tunakuja kuchukua maarifa,
Hallelujah. So whenever we come to church, we come to take some prudence.
tunakuja kuchukua Mungu anataka tufanyeje, Mungu anataka tufanye vipi.
We come to pick up what does God want us to do? What does God want us to do?
Haleluya. Kumbe tunasumbuka kwa sababu ya kugeuka.
Hallelujah. So we are suffering because of turning aside.
Hata ukipata mahindi yako unaona kutoa zaka ni hasara.
Even if you get your maize, you find it's a loss to give out tithe.
Bwana sana, unaona kutoa zaka ni hasara.
Amen. You find it's a loss to give out tithe.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoa zaka ni hasara.
It's a loss to give out the tithe.
Hata akikwambia mpe yule debe, mpe yule gunia, unasikia uzito kule ndani,
So it tells you to give one thing, and that give that one a whole bag. You feel it very heavy in you.
unaona ni hasara.
You think it is a loss.
Bwana sana, unaona ni hasara.
Amen. You think it is a loss.
Yeye Mungu ndiye huwa anakufanya hivyo, aone kama unataka vitu kwa wingi.
But God, when you do that, He sees that you want everything in plenty.
Anajua una haja nayo, lakini anakuambia toa hii gunia hii, mpate yule, ende akale na watoto wake.
He knows that you need these things, but He tells you, give out this one bag and give it to that one, and so they may eat with his children.
Wewe unasikia uzito kule ndani.
But you feel it very heavy in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu huwa anakufanya hivyo, anataka kujua unataka mahindi kwa wingi.
God does that to you. He wants to know, do you want maize in plenty?
Bwana sana, unataka kwa wingi.
Amen. Do you want it in plenty?
Haleluya.
Hallelujah.
Hii zaka hii, huku kutii sauti ya Mungu italeta ulinzi.
This tithe, obeying the voice of God, will bring some protection and security.
Bwana sana, utaona uharibifu hauji kwa wingi kwako, maana kuna ulinzi.
Amen. You'll feel that find that all the destruction doesn't come to you in plenty, but there's lots of security.
Umekuwa mwaminifu, umetunza vile Mungu alikwambia, sasa atakulinda na mali zako, atakuokoa na mali zako, atakulinda, atakulinda.
You become very faithful. You've taken care of the voice of God as He told you. Now He'll take care of you with your wealth. He'll save you with your wealth. He'll protect you. He'll protect you.
Uachane na kule kugeuka kule, maana lile neno kugeuka tangu siku za baba ndio kunafanya neno hili haliingii.
Do away from the turning. For that word turning from the days of your fathers, this makes this word doesn't enter.
Mungu akitaka liingie hili neno alipate nafasi, ili halipate nafasi.
If God wants to put the word there, it doesn't get any room. And it doesn't get any chance to be there because you turned aside and stopped listening to the words of your father.
Maana uligeuka ukaacha kusikiliza maneno ya baba, ukaacha kusikiliza maneno ya mama,
You stopped listening to the words of your mother.
na kumbe yale yalikuwa ni maagizo ya Mungu.
And yet those words were commandments of God.
Ndio Mungu anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi.
That's why God says, return to me, and I will return to you too.
Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani?
But you say, in which way shall we return?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Will a human being ever steal from God?
Anasema naam, taifa hili lote leteni zaka kamili.
He says, he talks to them, the whole of this nation, bring full tithe.
Bwana sana, zaka kamili si ile unayoifikiria wewe, ni ile Mungu anaokuambia
Amen. Full tithe. Not that one you're thinking of. It's that which God tells you of your wealth, your maize, maybe your beans,
juu ya mali yako, ni mahindi yako, ni kunde zako, ni maharagwe yako, ile anayokuagiza kwa haya mapato uliyopata, akakwambia nitolee zaka kiasi hiki, ile ndio kitu inaitwa kamili.
Whatever it tells you to bring from the gains you've got, it tells you give out tithe this much. That's what we call full and perfect.
Bwana sana, ile ndio kitu inaitwa kamili.
Amen. That's the thing we call full.
Unapofanya hivyo, umefungua ile shamba yako, umefungua yale mazao yako, umefungua ile biashara yako.
Whenever you do that, you have now released your farm. You set free all your fruits and your business as well.
Mungu ndiye anaweza kuinua mtu, hata kama una duka ya wholesale imejaa na kusije mtu kununua kitu hapo,
It's God who can uplift somebody. Even if you have a wholesale shop, it is full. And then nobody comes to buy anything from there.
utakuwa sawa sawa na ule asiye na biashara.
You'll be exactly the same as that one without a business.
Utalala na njaa sawa sawa na ule asiye na biashara,
You'll sleep as hungry as that one without anything at all.
maana watu hawakuja hapo.
Because the people didn't come to your place.
Bwana sana, watu hawakuja hapo.
Amen. People didn't come there.
Haleluya. Kama ni kitu duka ya vyakula,
Hallelujah. If it's a food store, you'll start eating it yourself.
unaanza kula wewe mwenyewe pole pole tu, pole pole tu, ukija kupata fahamu ni kama hasara imeingia hapo.
Bit by bit, very slowly. When you start to get the knowledge, the loss will have already entered.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ile faida si kubwa,
Because the profit isn't big.
ukila kidogo tu tayari ile faida imepotea.
If you eat just a bit of that money, already the profit is lost.
Lakini Mungu ukiwa mwaminifu kwa lile agizo lake hili, utapewa neno kutosheka.
But God, if you're so faithful, whatever is commanding you to do, you'll be very satisfied.
Kwa hivyo zile pesa zako zitaweza kufanya kitu cha kufaa.
Therefore, whatever money you have will be doing something of usefulness to you.
Bwana sana, utapewa huku rohoni neno kutosheka.
Amen. You'll be given your soul being satisfied.
Ule uharibifu ule Mungu atauondoa.
Whatever destruction there will be, God will remove it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ule uharibifu Mungu atauondoa.
Whatever destruction there will be, God will surely remove it.
Utapewa neno kutosheka.
You'll be made to be satisfied.
Ile ndio itakufanya sasa ufanye kitu cha kufaa, hata cha kufaa kesho.
This one will make you now, you do something that is of importance to you and to maybe importance to tomorrow.
Utakuwa na uwezo sasa wa ukifanya, maana umepewa neno kutosheka.
You have that power now of doing because of being satisfied.
Lakini bila hili kunakuwa na uharibifu.
But without this, there will be some destruction.
Kunakuwa na uharibifu.
There will be lots of destruction.
Pesa unazipata kweli, lakini haziwezi kukufaa.
You'll be receiving the money, all right, but it's no good to you
Maana moyo wako uko kwa mambo yako, moyo wako uko kwa akili zako, moyo wako uko kwa yale mawazo yako,
because your heart is in your own affairs. Your heart is into your own understanding. Your heart will be in your thoughts, not the thoughts of God.
si mawazo ya Mungu. Bwana sana, si mawazo ya Mungu.
Amen. Not the thoughts of God.
Haleluya. Mungu mwenyewe alianza kuumba mbingu, akaumba na nchi.
Hallelujah. God himself started creating the land and the heavens.
Sasa yale mawazo yako yale yatapewa kutangulia na nchi.
Now whatever thoughts you have, it should be preceded onto the land.
Zile shughuli zako zile, zile shughuli zako zile, ndio unakuja kukumbuka, nilikuwa sijatolea Mungu kweli.
Of those cares of yours and business, your cares and businesses. They'll remember later, I didn't offer to God anything at all.
Bwana sana, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Unakuja kukumbuka umeshapanga panga mambo yako, hata umekamilisha.
You come and remember when you have already done everything until making them perfect and completing them.
Sasa unaumba nchi kwanza, ndio angalie mbingu sasa.
Now to give the land first, then you look at heavens.
Bwana sana.
Amen.
Haya, neno hili halitaleta mafanikio kwako.
Okay, this word will never bring any prosperity to you.
Ndio Mungu anasema, tangu siku za baba zenu mligeuka upande, mkaniacha mimi.
That's why God says, from the days of your fathers, you turned aside and left me.
Nirudieni nami nitawarudia ninyi.
Return to me, and I'll return to you.
Rudie Mungu kwa kuwa mwaminifu.
Return to God by being so faithful.
Kila unapopata kitu chako, hakikisha umetangulia na Mungu.
Whenever you get your thing, make sure that you preceded with God first.
Sikiza Mungu anataka ufanyeje juu ya hii pesa ulionayo.
Listen to God. What does He want to? What does you want to do of your money?
Si vile unavyofikiria.
Not the way you're thinking of.
Bwana sana, si vile unavyofikiria.
Amen. Not what you're thinking of.
Sikiza Mungu anataka ufanyeje, anataka utoe kiasi gani juu ya hizi pesa zako hizi.
Listen to God. What does He want you to do? How much does He want you to give out on your money now?
Zitoe hizo hizo, zile zote zinazobaki, ende ukapangie vile unavyowaza sasa.
Give out that much. And whatever will remain, go and plan everything you're thinking of.
Bwana sana.
Amen.
Lakini ile ya Mungu ile iwe imetoka kamili kulingana na vile Mungu anavyokuagiza.
But that of God should have gone out perfectly and completely as exactly how God has commanded you.
Haleluya.
Hallelujah.
Iwe imetoka kamili kulingana na vile Mungu alivyokuagiza.
It should have come out very perfectly according to what God has commanded you to do.
Hii ndio itafanya Mungu afungue madirisha ya mbinguni
That's what will make for God to open up the heavenly windows and pouring down blessings and to missing enough room or not.
na kukumwagia baraka, hata isiweko nafasi ya kutosha au la. Ndivyo Mungu anavyosema.
That's what God says.
Anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati katika mashamba, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
He says, because of you, I rebuke whoever will eat and won't destroy any products of your land, neither your vineyard. It never shut down its fruits before its time in the farms, and all nations will call you blessed. Because it will be a very pleasant, pleasant land indeed, says the Lord of hosts.
Bwana sana.
Amen.
Sasa hii pesa ya zaka hii, hii pesa ya zaka hii ni kitu cha muhimu sana mbele za Mungu.
Now this money for tithe, that money for tithe is something very important indeed before God.
Bwana sana.
Amen.
Na ili uidharau ni kwa sababu ya kugeuka.
And for you to despise it is because of turning aside.
Kugeuka upande ukaacha maagizo ya Mungu.
Turning aside and do away with the commandments of God.
Watu hawaagiziki maana wamegeuka upande.
People cannot be commanded because they've turned aside. They're not commanded because they've turned aside.
Hawaagiziki maana wamegeuka upande. Mungu anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Now God says, return to me then, and I'll return to you as well, says the Lord of hosts.
Lakini je, mwasema turudi kwa namna gani?
But you say, in which way shall we return?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Will a human being then rob God?
Anasema rudini.
He says, you return.
Amwagiziki maana muligeuka.
You cannot be commanded because you turned aside.
Muligeuka upande, mkayaacha maagizo ya Mungu.
You turned aside and did away with the commandments of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muligeuka upande, mkayaacha maagizo ya Mungu.
You turned aside and forsook the commandments of God.
Sasa rudini.
Now you return.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Anasema rudini nami nitawarudia ninyi.
He says, you return and I'll return to you.
Maana ukigeuka upande, Mungu hakufuati, anakungojea.
Because once you turn aside, God won't follow you. He will be waiting for you.
Hakufuati kule uendako.
He doesn't follow you as to where you're going to.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Maana ni kama hii Biblia uiweke huku nyuma, wewe umepita mbele sasa.
Because it's like the Bible now. You put it behind you. Then you're ahead of it, like that.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Sasa hiyo Biblia inakufuata wewe.
Now the Bible is following you.
Si unaitia msituni sasa.
Then we'll put it into the bush.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Uchukue Biblia uwe kiongozi wewe, hiyo Biblia ikufuate wewe.
You take this Bible, you become the leader for it. The Bible to follow you.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Anasema mligeuka upande mkayaacha maagizo yangu.
He says, you turned aside and forsook my commandments.
Mligeuka upande mkayaacha maagizo yangu.
You turned aside and forsook my ordinances.
Anasema nirudieni.
He says, return to me now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema nirudieni, asema Bwana wa majeshi.
He says, you return to me, says the Lord of hosts.
Na Bwana asema nirudi kwa namna gani?
The Lord says, will you return? In which way?
Bwana Yesu sana.
Amen.
Nirudi kwa namna gani?
In which way shall we return?
Haleluya.
Hallelujah.
Turudi kwa namna gani?
In which way shall we return?
Mungu anasema ninyi mnaniibia mimi.
God says, you're stealing from me.
Naam.
Yes.
Taifa hili lote leteni zaka kamili.
The whole of this nation. Bring full tithe.
Sasa zaka kamili namba yake ni ngapi?
Now full tithe, how much is it?
Bwana sana.
Amen.
Zaka kamili namba yake ni ngapi?
What's the size of full tithe?
Ile 10% ile tulikuwa tunaitoa zamani zile.
The 10%, we were offering it some time back.
Basi mtu anajua akiwa na shilingi moja atatoa peni.
And one knows, if he has 1 shilling, he'll give out 10 cents.
Bwana sana.
Amen.
Nilikuwa kwa kanisa zuri sana.
I was in a very good church indeed.
Nikawa nachukua mapeni na yavunja nampa nawapa wadogo zangu.
I was changing some coins and give to my siblings.
Alafu mwenyewe navunja kihindi.
Then I take a maize cob.
Naenda nacho ndio sadaka kanisani.
I go with the maize cob as the offerings to the church.
Ibada ikiisha, yeye mhubiri mwenyewe ndiye anashika kikapu.
At the end of the service, the preacher himself will hold the basket.
Sasa tunamzunguka.
Now we surround him, and he stays in the whole middle.
Yeye anakaa hapo katikati. Toa ndugu, toa, toa, Bwana Mungu akubariki.
Then he sings.
Sasa anakuja tu.
Then he comes.
Hata kama huna sadaka watu watajua.
People will know if you don't have anything.
Anasimama hapo tu.
He'll stand right there.
Akaona utia anakuja kwa mwingine tena.
If you find they don't put anything inside, they go, and people keep on singing.
Na nyimbo inaimbwa tu. Yeye mwenyewe yuko hapo katikati hapo.
And it's just in the middle.
Hata kanisa zima tunatoa shilingi 5.
And to the whole of the church, you give her 3 shillings.
Kanisa zima.
The whole church.
Sijui anapeleka wapi?
I don't know where I took that money to.
Sijui alikuwa anapeleka wapi?
I don't know where I took that money to.
Nimeona mashaka mengi sana.
I've seen so many troubles indeed.
Nilipokuja Miracle hii, nikaja nikajua kumbe Mungu mahali alipo kila kitu hakiwi kigumu.
When I came to Miracle Church, then I knew that where God is, everything doesn't become hard.
Hata kule kutoa kwanza ulazimiki.
Even offering, you are not forced to do it.
Bwana we sana.
Amen.
Mahali huyo Mungu mwenyewe yuko, kila kitu hakiwi kigumu.
Where God himself is, nothing becomes tough.
Huko kuungama dhambi si kugumu.
Confessing sins won't be tough.
Bwana we sana.
Amen.
Kama wanavyokuona wengine, kule kutolea Mungu si kugumu.
As some people see, offering to God won't be tough.
Hata kule kubariki si kugumu.
Even blessing anybody is not tough, because God himself is right there.
Maana Mungu mwenyewe yuko pale.
Bwana sana.
Amen.
Mungu mwenyewe yuko pale.
God himself is there.
Kila kitu kinakuwa rahisi kwa sababu yeye mwenyewe aagizaye yuko pale pale, na alianza na mtu wake hapo, akaanzisha kila kitu.
That thing becomes so easy because the one who commands it is right there. And he started with his man there. He founded everything.
Ni kutolea Mungu, ni kubariki.
Offering to God, blessing.
Bwana sana, ni kutubu dhambi.
Amen. It may be repenting sins.
Kila kitu ambacho Mungu anataka kifanyike hakiwi na ugumu, bali Mungu mwenyewe yuko.
Everything what God wants to be done will never have any toughness at all because God himself is there.
Bwana sana, haleluya.
Amen.
Na mimi nilikuwa nimesema mimi nitaacha hii kanisa na sitaingia kanisa yoyote mpaka nipate mtu ajuaye kufundisha.
Hallelujah. That's why I used to say, I'll stop coming to the church. I'll never enter into any church at all until I get somebody who knows how to teach.
Sasa nitamfuata yeye.
Then that's a man I'll follow.
Ndio nikakaa miaka 7.
I stayed out for 7 years.
Miaka 7.
7 years.
Naona watu wanaenda makanisani tu, lakini na ahadi yangu mpaka nipate mwalimu ajuaye kufundisha.
I saw people going to churches, all right, but I had my promise that I must get a teacher who knows how to teach.
Maana sitaki mambo ya hasara.
So I didn't want anything that can bring losses to me.
Wewe unaenda kanisani na utapatana na Mungu, basi heri uwe mtaifa.
You're going to church and you won't agree with God, then I better become a Gentile.
Bwana sana.
Amen.
Nikakutana na mtu aliyeshuhudiwa na mhubiri wa Miracle.
I met with a man who was testified to by a preacher of Miracle Church.
Huyo ndiye alinishangaza.
That's the man who amazed me.
Nikaenda mimi nami nikasikiza, nikawa kama ule mwanamke Msamaria.
I went also. I listened. I was like that Samaritan woman.
Nikamwambia hata yale maneno yako tu, maana nimesikiza mhubiri mimi mwenyewe akanena maneno hata yakazidi hayo ulioniambia.
I told him, not only your words, because I've listened to that preacher myself. He spoke more words than whatever he told me.
Kweli hawa ni watu wa Mungu.
Surely these are people of God.
Bwana sana.
Amen.
Maana alinishuhudia huyo mhubiri mpaka akapita yale aliyofanya au yake yakazidi.
Because the preacher testified to me until he passed through whatever I did. His were so many more.
Bwana sana.
Amen.
Asa yamezidi yale aliniambia huyu.
No, they are more than the words this man told me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasema hawa ni watu wa Mungu kweli.
Then I said, these are people of God.
Nikapendeza kukaa na wao.
I was pleased to stay with them.
Mimi nilikuwa sinyoi ndevu hii.
I never shaved my beard.
Nilikuwa na kadevu karefu namna hii.
It was a bit, I didn't have any good health
Na sina afya. Maana nilikuwa sina kimo.
because I didn't have any height.
Nilikuwa na kimo kifupi sana.
I was very short in stature.
Na naona yule hata alikuwa mdogo wangu amepita.
That man was so small, he's smaller than me, he's gone past.
Hata yule alikuwa mdogo wangu amepita.
That one was also smaller.
Hata yule alikuwa mdogo wangu amepita.
That one was younger to me, he passed.
Mimi niko hapo chini tu.
But that was still down there.
Bwana sana.
Amen.
Nikaweka ndevu wasije wakaniona ni mtoto.
I put the beard so they don't see me as a child.
Wajua hata mimi ni mtumia.
They should know that I'm an elder also.
Bwana sana.
Amen.
Bwana kuniona mimi ni mtoto.
They should not see me as a child.
Bwana sana.
Amen.
Sasa akaja mhubiri, nikimwangalia ule umri wake amenizidi.
Then the preacher came. When I look at him, he's older than me.
Lakini mbona anaonekana kama mtoto?
Why does he look like he's young?
Bas.
That's it.
Nikawa nimependa kila kitu hapa Miracle.
I loved everything at Miracle Church.
Nikatamani hata mimi nifanane na huyu mhubiri.
I coveted to look like that preacher too.
Vile anavyokaa kwa uso wake.
How he stays in his face, how he is.
Maana kile kimo chake, ule umri wake umenizidi.
Because his height, he's more than my age, all right?
Lakini mbona yeye anaonekana kama mtoto?
But why does he look like a child?
Nikaenda kwa duka.
I went to the shop.
Nikaenda kanunua wembe.
I bought a razor blade.
Nikaenda kwa bafu.
I went to the bathroom.
Nikatoa kila kitu, niko na manyoya mpaka huko.
And I removed everything. I had hairs even up to this side.
Nikaanza huku juu.
I started from the top.
Nikatoa kila kitu.
I removed everything from my face.
Pale kazini nikaulizwa, kanisa yenu haitaki madevu?
In my job, I was asked, doesn't your church want any beard?
Nikasema hapana.
I said, no.
Mbona umenyoa?
Why have you shaved it off then?
Nikamwambia alikuwa na pepo mchafu.
I told him I had a dirty and unclean spirit.
Sitaki usafi sana.
He didn't want any cleanliness at all.
Kwa nataka kukaa kama mzee mzee tu.
I wanted to stay like an old man.
Lakini si kanisa lenu?
But it's not your church. No, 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 no.
Si kanisa letu.
It's not our church.
Sikumwambia nilitaka nifanane na mhubiri.
I didn't tell him that I wanted to resemble the preacher.
Nikamwambia mimi mwenyewe nilikuwa na pepo mchafu.
I told him I had an unclean spirit myself.
Sikusema ni kanisa letu limekataa hiyo.
I didn't say that our church doesn't want that.
Maana hawajanifundisha wao kwamba usije na ndevu hapa.
Because they hadn't taught me at all that don't come here with a beard.
Sasa nikisema wao wamekataa, nitakuwa nimefundishwa na nani?
And if I say they have refused, who will have taught me then?
Japokuwa yeye ananyoa.
Even though he shaves.
Lakini mimi hili nitakuwa nimefundishwa na nani?
But this thing, who will have taught me?
Sitakuwa nimesema uongo.
I'll have said the truth, that the lies then.
Mimi nilipenda kukufanana, kuiga.
I just copied.
Bwana sana.
Amen.
Tangu wakati huo mimi nilikuwa na nywele kubwa, si hizi.
From that time, I had very long hair, not the hair you're seeing me right now with.
Bwana sana.
Amen.
Nilikuwa nafuga hizi nywele hizi, nilikuwa na nywele kubwa
I would keep the hair. I had very, very long hair
kwa sababu maisha yangu yalikuwa ni ya dunia.
because my life was of that of the earth.
Nilikuwa nalaza hizi nywele na mafuta hizi,
I'd put oil onto my hair,
alafu zinakaa zinakauka.
then it stays there and dries up.
Alafu wakati naenda kazini zimelala tu.
And when I go to the shop, my job, the flat, when I go moving around,
Kama naenda kutembea sasa natumia ile shanua ya miti, naingiza nazichanua namna hii, zinakaa round.
then I use that comb of wooden comb. I shave, I raise it, it becomes very long up.
Alafu nachukua glasi naweka kwa nywele hizi, si kwa masikio haya, na zinaingia kwa nywele tu, inakuja hapa.
Then take some glasses, put it not on the hair, it put it in the hair, it comes there. Yep.
Basi mimi naona hakuna mtu mwingine hapa duniani
Then I saw there was nobody else on this earth.
Naona ni mimi tu.
I saw myself as the only man.
Bwana sana.
Amen.
Na ni uongo mtupu tu.
That is all lies.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaja nikaokoka.
I was saved.
Siku moja nikachukua hiyo kofia hiyo na nikavaa na hiyo miwani.
I took that hat one day and wore it with the specs.
Maana nilikuwa ni mgeni mwenyewe.
But I was still very strange.
Nikaivaa nikaenda kusalimia mhubiri.
I wore the stuff and went to greet the preacher.
Nimeweka ile miwani ile, ukiangalia unaona yellow tu.
I put the specs. When you look at me, you see, and when one looks at me, he sees himself in the mirror.
Na mtu anayekuangalia anaona picha yake kwa kioo. Hao ni macho yako.
He doesn't see your eyes.
Nikaivaa hiyo kofia, nikaweka miwani yangu hiyo, nikaenda kwa mhubiri kumsalimia.
I wore that hat and put my specs also. I went to greet the preacher.
Bwana asifiwe sana mwalimu, pastor.
Praise the Lord, my teacher, pastor.
Bwana asifiwe sana.
Oh, may the Lord be praised very much.
Nikaona akamaka.
Then he was amazed. Oh, okay, where do you come from?
Umetoka wapi? Ah, natoka nyumbani. Leo sikuwa kazini.
I'm from my home. Today I didn't go to my work.
Oh, akaniuliza ulioa?
I see. Yes, are you married?
Nikamwambia eh.
I told him yes.
Sasa saa hii mkwe akatokea sasa.
Now, what if your in-law comes up now?
Unamsalimia kwa njia gani?
In which way will you greet him?
Nikamwambia nitaanza na hii kwanza nitoe, alafu nitoe kofia.
I said, I remove these things first, and then I put off the head.
Akaniuliza kwa nini?
He asked me why.
Kwa sababu baba mkwe au ni mama mkwe.
Because my father-in-law or maybe my mother-in-law.
Akaniuliza mkweo na Mungu mkubwa ni nani?
He asked me, who's bigger, you, your father-in-law or your God?
Kamwambia ni Mungu.
I told him it's God. He said, now these things, it's not a sin, but they don't have any honor.
Akasema sasa hivi vitu hivi si dhambi, lakini havina heshima. Tangu siku hiyo sijavaa glass tena
From that day, I've never put on any more specs onto my eyes.
kwa macho yangu hii. Bwana wewe sana, sijavaa glass tena.
Amen. I've never worn any specs again.
Hizo kofia hata nikaivaa naonekana vingine,
Even if I wear the hat, I look very different.
naweza kubarikiwa kabisa, lakini nikiivaa kila mtu anamaka,
I can be blessed with this one, but when I wear it, everybody will be exclaiming.
napeana watu wengine.
I give them out to somebody else.
Bwana wewe sana.
Amen.
Maana tangu siku hiyo nilipojua naambiwa hii si dhambi, lakini vitu hivi havina heshima.
Because from that day, when I knew it wasn't a sin, but this thing don't cause any honor, I said, what?
Maana nimefunga kofia, nimeweka glasi, kisha namwangalia mhubiri wangu.
But I wear my hat, I put on my specs, I was looking at my preacher.
Basi wahubiri wa miracle si watu wa kukufanya uangamie, wanakufanya uokoke.
The miracle preachers, they're not people who make you be perish, they make you be saved.
Bwana wewe sana.
Amen.
Nilikuja hapa nikawa natumia suruali fupi.
I came here, I was using short trousers.
Sasa watu wote wanavaa suruali ndefu, lakini mimi kisha kunywa chai tayari nishavaa suruali fupi.
And everybody else was wearing long trousers. But after drinking the tea, I put on short trousers and go to the work.
Naenda kwa kazi. Hata watoto wadogo wana suruali ndefu.
Even small children were wearing long trousers.
Basi kulikuwa na mhubiri hapa.
But then there was a preacher here.
Anashangaa, maana mimi ni mgeni, ni mara yangu ya kwanza, na mimi nina furaha, hata nafanya kazi bila wasiwasi, na huko nimevaa suruali fupi, miguu imejaa manyoya yote hii.
He was amazed because I was so strange. It was my first time, and I'm very, very joyful. I was working without any worries at all while I was wearing short trousers. And all my legs are very hairy.
Basi alishinda akiniangalia, akashinda akiniangalia mpaka jioni, hakupata jibu.
Then he looked at me so much. He looked at me very much up to the evening. He didn't get an answer.
Kisha nikarudia tena, akaniangalia mpaka saa 4.
I repeated that the next day. He looked at me up to 10 o'clock.
Akaja karibu, akasema, nakuuliza, una suruali ndefu ambayo unaweza kufanyia kazi?
Then he came very close to me. He said, I'm asking you, do you have any long trousers that you can work with?
Nikamwambia ni vibaya hivi.
I said, is it this bad? He said, no, it is not bad.
Akasema hapana, si vibaya, lakini nakuuliza tu kama una suruali ndefu.
But I'm just asking if you have a long, long trouser.
Nikamwambia ninayo.
I said, I have got it.
Ah, basi enda ukavae.
Then go and wear that.
Nikaja mbio, kulikuwa na nyumba hapa hapa.
I came very far. There was a house right there.
Nikavaa haraka ile suruali na t-shirt.
I wore my trouser very quickly and a T-shirt.
Basi nikashangaa kutoka hapa nje.
Then when I got out, I said, okay, now look now.
Anasema ehe, wao ni sasa. Unajua ile si vibaya, lakini umri wako unataka heshima.
You know, that's not bad, but with your age, you need some honor.
Oh.
I see.
Na kumbe amejua ni makosa, lakini ananena maneno ya kunifanya nisivunjike moyo.
And he had known that it was very wrong, but he was speaking some very wise words to make me never be discouraged.
Hata huko kazini huko nikaanza kufanya kazi na suruali.
Even in my job, I started working with my long trousers.
Maana ni kitu nilikuwa nimekizoea, sijafundishwa.
That's something I was so used to. I had not been taught. I had not been taught.
Sijafundishwa. Yeye missionary amefanya kazi ngumu sana.
Missionary did some very hard work on me.
Yaani kufundisha mtu mpaka umlete kimungu, aache yale mawazo yake yote.
That means teaching something and to bring him into the godly way, to do away with all his thoughts.
Hiyo kazi si rahisi hiyo.
That work is not easy.
Ndio unaona kule tulikokuwa si rahisi kubadilika, maana hakuna mtu wa kufundisha.
They'll find where we were. It's not easy to change. But there's nobody who was teaching us.
Hiyo ni kazi kubwa sana.
That's some very great work indeed.
Bwana sana.
Amen.
Hakuna mtu wa kufundisha mpaka mtu arudi tena akae na aina ya heshima.
There's nobody who can teach. One should return to have some sort of honor.
Hiyo si kazi ndogo hiyo.
That's not small work to do.
Bwana sana.
Amen.
Umfundishe mtu kila kitu, kila kitu, kila kitu mpaka ageuke, mpaka akae kimungu.
You teach somebody everything until he changes, until he becomes godly.
Si kazi ndogo.
That's not small.
Bwana sana.
Amen.
Kwa hivyo sisi tunapaswa kumshukuru Mungu sana kwa kufundishwa kila neno.
Therefore, we ought to thank God very much for being taught everything.
Kufundishwa kila neno usilolijua unafundishwa, unafundishwa, ukatae wewe mwenyewe.
Where we are taught everything. Which you don't know, you are taught. You are taught. You refuse it yourself.
You will reject it yourself.
Ukatae wewe mwenyewe. Nilikuja kuacha suruali fupi hapa.
I stopped wearing short trousers when I was here.
Tena nilikuwa nafanya kazi hata bila wasiwasi.
I was working without any worries at all anyway.
Bwana sana.
Amen.
Kumbe kweli dhambi kabla hii sheria hii, Warumi anasema dhambi zilikuwamo ulimwenguni, lakini hii dhambi haihesabiwi isipokuwa kwa sheria.
And yet the truth, sin, before the law, Romans says, there are so many sins on earth, but this sin is not counted if there's no law.
Sheria ndio ilikuja kuonyesha dhambi ya mwanadamu hapa duniani.
The law came to show us the sin of the human being on earth.
Maana ndio inasema usifanye hivi, ndio inasema usifanye hivi.
That's what this one says, don't do this, says don't do this.
Lakini kabla hiyo sheria kuja, dhambi zilikuwako na hazijulikani.
But before the coming of the law, the sins were there, but they were not known.
Bwana sana, hazijulikani.
Amen. They were not known.
Hata wakati nilikuwa bado sijaingia kanisa, sikujua chochote mimi nikifanyacho kwamba ni kosa.
The time I had never entered into this church. I didn't know anything that I was doing that was a mistake.
Naweza nitoke kazini, nikifika nyumbani nayo lamu ni nchi ya joto kama hapa.
I could come from your job. When I get home, then I see they're just like here.
Nimevua kale shati, nimevua kale suruale, nachukua kaleso na kavaa hapa.
I've already put off the shirt. I've already put off the long trousers. I took up just a leso. I wear it down here my waist.
Hata aje mgeni mama, hata aje mgeni wa aina gani, mimi nakaa hivyo hivyo.
Maybe the my mother there, whatever type of visitor is there, I just sit like that.
Nasema napata baridi.
I say I'm getting some cool air.
Bwana sana, wala sisikii hukumu yoyote,
Amen. I didn't feel any condemnation at all anyway, because I had not known.
maana sijajua. Kumbe kule kujua, kule kuelewa ndio kunakuletea hukumu.
So by knowing, by understanding, will bring you the judgment or condemnation.
Ukisha kufundisha hizi dhambi hizi ukaifanya, utaona hukumu ya Mungu inakuandama, inakuandama, inakuandama.
When you're taught about the sin and you do it, you'll find the condemnation of God following. It follows you. It follows you.
Hata ukiingia kwa gari una wasiwasi, gari ikiruka kidogo unaona utapoteza maisha na hujatubu bado, unaingiwa na wasiwasi, maana umejua sasa ukisha ulichokifanya ni kibaya.
When you get in the car, you're so worried. When it jumps up a little bit, you think you lose your life there, and you haven't repented yet. You become very worried because you have known now. Whatever you're doing is very bad.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini siku zile dhambi, kama unataka kuibia mtu, unachunga yule mwenye kitu asijue.
But those days, sin, if you want to steal from somebody, you take care that the owner of that thing should not know.
Basi ukisha kupona hapo, umeiba na yule mwenyewe hakujua, basi hukumu hakuna hapo.
That's all. When you get healed or get escape from there, it was stolen and the owner didn't know. That's it. You didn't harm him.
Bwana sana.
Amen.
Chochote unachotaka kukifanya kibaya, unachunga yule mwenyewe.
Whatever bad thing you want to do, you take care of the owner.
Ukisha kuona umepona na hapo, wewe huna hukumu tena.
Once you know that you have escaped from here, you don't have any condemnation anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sasa tumefundishwa tukajua, sasa tunatembea kwa maagizo ya Mungu.
But now, we were taught, we have known, we're walking along, all of us, through the commandments of God.
Tumekuwa na hofu ya Mungu.
We have now the fear of God.
Bwana sana. Ndio unaona si rahisi, shetani halali, lakini si rahisi kuona watu wanacheza cheza tu na ubaya, wanacheza cheza na ubaya.
Amen. You'll find it's not easy. The devil doesn't sleep, but it's not easy to see people playing around with evil. They're playing around with evil.
Wengi wameingiwa na hofu ya Mungu.
Many people have the fear of God in them.
Haleluya. Wengi wameingiwa na hofu ya Mungu.
Hallelujah. Many have had this fear of God in them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajilinda, unajilinda.
You protect yourself. You become very careful.
Kuokoka ni kukusudia.
Salvation, that means being determined.
Kuokoka mpaka ukusudie.
You have to be determined to be saved.
Ayubu anasema nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utakuzukia, utaziangazia njia zako.
Job says, and you'll be determined to do a thing, and it will be confirmed to you, and the light will come upon you, shine away your ways.
Bwana sana.
Amen.
Mwanga utakuzukia, utaziangazia njia zako, maana umekusudia.
The light will come upon you. It will shine your ways, because you are determined.
Hawezi kuwa Yesu, yeye amelipa deni yako ulimwengu mzima, lakini unatakiwa sasa ukusudie kuto kuingia katika ubaya.
Jesus cannot have done, having paid your debt, the whole world, in fact. But then, you're wanted now to be determined, not getting into evil things.
Bwana sana.
Amen.
Kuto kuingia kwa ubaya, ukusudie, uwe na neno kukataa.
Not getting into evil things. Be determined. Must be this word, refusing or rejecting.
Bwana sana.
Amen. You be determined.
Ukusudia, uwe na neno kusudia neno,
You must be determined to do something.
kutomchukiza Mungu.
You'll never offend God.
Haleluya. Alafu uwe mwaminifu, uwe mwaminifu na kile Mungu anachokuagiza.
Hallelujah. Then you become very faithful. You should be faithful with whatever God commands you.
Uwe mwaminifu, uwe mwaminifu na kile Mungu anachokuagiza.
You be very faithful. You become very faithful with whatever God is commanding you.
Bwana sana.
Amen.
Chochote anachokuagiza yeye Mungu anajua unataka hivi vitu, na vitu vingi viko na Mungu.
Whatever He commands you to do, God knows it. You want these items, and so many items are with God.
Anataka kuona unapenda Mungu au unapenda hivyo vitu vyako.
He wants to see you. You love God, or maybe you love your items.
Unaweza kupenda vitu vyako hata kuliko kupenda Mungu.
You can love your items more than loving God.
Ndio maana akinena ni rahisi kukosana na yeye.
That's why when He speaks, it's very easy to disagree with Him.
Bwana sana.
Amen.
Unaona anataka kukuingiza kwa njaa, unaona anataka kukuingiza kwa uhitaji, kumbe yeye anataka kukujaza
If you find that He wants to put you into hunger, then his thing that you need to become needy, but yet He wants to top you up and fill up with whatever items you need.
na vile vitu unavyovitaka. Kwa hivyo ukiwa mwaminifu, ukikubali kuagizika, maana tumekosa kuagizika kwa sababu tumegeuka.
Therefore, once you are faithful, if you agree to be commanded, because you have never been commanded, because you've turned aside, and did away with the ordinances of God.
Tumegeuka upande, tukaacha maagizo ya Mungu. Mungu anasema nirudieni mimi, Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Now God says, return to me now, Return to me, and I will return to you, says the Lord of hosts.
Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani?
But you say, in which way shall we return?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Will a human being rob God?
Hebu tusomee hapo mahali ndugu yangu, 7 mpaka 10.
Read this place again, please, my brother. From 7 to 10.
Tusomee hapo mahali,
Read the place, please.
tusomee,
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mwaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mumelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
soma.
Yet from the days of your fathers you have gone away from my ordinances and have not kept them. Return to me, and I will return to you, says the Lord of hosts. But you said, in what way shall we return? Will a man rob God? Yet you have robbed me. But you say, in what way have we robbed you? In tithes and offerings. You are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation. Bring all the tithe into the storehouse, that there may be food in my house. And try me in this way, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessing that there will not be room enough to receive it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona sasa, anasema nijaribuni kwa hili, leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
You see now, he says, try me in this thing. Bring full tithe into my storehouse, for there to be food in my house.
Mkanijaribu kwa njia hii,
Go ahead and try me in this way, and you find if I want to open the heavenly windows for you and pour down the blessings for you, and to missing enough room or not to receive it.
muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Until there's no room enough to receive it or not.
Zaka kamili.
Full tithe.
Zaka kamili ni kiasi gani?
How much is full tithe?
Ni kile Mungu anachokuagiza juu ya ile mali yako.
It's that which God commands you to give out over whatever wealth you have.
Ni nafaka, ni pesa, ni wanyama, ni wanyama.
Maybe the coins or maybe the animals or livestock.
Pengine ulinunua ng'ombe yako ikazaa dude la ng'ombe.
Maybe you bought your cow. It gave you a very big bull.
Mungu akwambia lete hii.
God told you, bring this thing.
Ukaiona hapo ilipo inaweza toa pesa nyingi sana.
And you saw it where it was. It can be of a lot of money in need.
Ukataka ugeuze nyingine, uiache ikue.
Then you wanted to change and let it grow up.
Bwana sana.
Amen.
Sasa Mungu anakushangaa.
Now God is amazed with you.
Hii mifugo ni yake yeye.
The livestock belongs to him.
Anataka akufanye hizo mifugo yako yaanze kuzaa mapacha.
He wants to make your livestock to give out twins, to bear twins.
Bwana sana.
Amen.
Unakataa ile baraka ya kumwagiwa hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Then you refuse the blessing of being poured upon you and having no enough room or not.
Huwa unaikataa mwenyewe.
Then that way you are refusing it.
Ili uwezane na haya maneno haya, Mungu anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi.
For you to be able to do these things, God says, return to me, and I'll return to you.
Mliacha maagizo kwa sababu mligeuka upande mkaacha maagizo yangu.
You did away from the commandment because you turned aside and did away with my ordinances.
Bwana sana.
Amen.
Tangu siku za baba zenu, si saa hii, mligeuka upande mkayaacha maagizo yangu.
From the days of your fathers, not at this time, you turned aside and left my commandments.
Sasa anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi.
Now he says, return to me, and I'll return to you.
Maana kwa nini?
Because why?
Mungu kisha kugeuka, yeye hakufuati, anakungojea.
Once you turn aside, he doesn't follow you. He just waits for you.
Maana kukufuata wewe ni sawa sawa na hii Biblia uiweke huku nyuma, sasa unaiongoza wewe.
Because following you is exactly like you put behind the whole Bible, and then you start leading it.
Wewe ndio uliyeko mbele sasa, si utaitia msituni?
It's you who is ahead of it. Then put it in the forest then.
Anakungoja, maana hapo alipo yeye ndipo njiani.
He's waiting for you. Because wherever he is, this is just that's the way.
Anasema rudi hapa sasa, tuanze mwendo kutoka hapa.
He says, come back here. And then start this going from here.
Rudi hapa sasa, tuanze mwendo kutoka hapa.
Return here, and we start going from here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusimame ndugu zangu, naomba tusimame.
I ask you to stand up, my dear brethren. Let us stand up.
Nafasi hii ambayo Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wake amepeana, nafasi ya maana sana, nafasi fupi tu, lakini nafasi ya maana sana.
This opportunity which God of the founder mother in his servant has given it out. It's a very important chance indeed. Very brief as it is, but very important indeed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye mtumishi wa Mungu tuko pamoja naye hapa.
We are together with the servant of God right here.
Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Anatuombea, anatuombea.
He prays for us. He's praying for us.
Leo yale maneno ambayo nilikuwa naongea
That's why those words I was talking about, they're through his prayers.
ni maombi yake. Ni maombi yake.
They're by his prayers.
Ni maombi yake.
They are just by his prayers.
Maneno yote nilikuwa naongea hayo ni maombi yake yeye.
All the words I spoke out, those are his own prayers.
Maneno yote nilikuwa naongea hayo ni maombi yake yeye.
All the words he was praying for, those are through his own prayers.
Hivyo Mungu ametufikisha hapo.
That's why God has made us reach there.
Naomba tufunge macho.
I'd ask you to close our eyes.
Tufunge macho sote.
Let us close our eyes, the Lord of us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana. Uliona tunasumbuka kwa sababu hatuna neno kuagizika, kwa sababu Bwana tumeacha maagizo tukageuka upande Bwana. Tumegeuka upande na kuacha maagizo yako Bwana. Tumegeuka upande na kuacha maagizo yako Bwana. Ndio maana ukanena na mtumishi wako Bwana, ili tukaweze kurudi kwa maagizo yako e Mungu. Hivi sasa Mungu wa mwanzilishi, watu wako wanakuja mbele zako Bwana kukulilia, maana wamejua Bwana kweli wamegeuka upande na wana haja ya kurudi kwako Bwana. Ukajalie kila mmoja Bwana, ukajalie kila mmoja atakayekulilia mchana wa leo Bwana, ukampe kugeuka, ukampe kurudi Bwana, ukampe kurudi upande wako Mungu wa mwanzilishi. Asante kwa kujalia Bwana watu wako Bwana kurudi upande wako, watu wako Bwana kurudi upande wako mchana wa leo. Ndugu zangu wapendwa, hebu tumuombe Mungu kwa nguvu zetu zote.
My beloved brethren, let's pray to God with all our strength.
Mulilie Mungu kwa nguvu zako zote.
Cry to God with all your strength.
Mwambie Bwana, nimejua mimi nateseka kwa sababu niligeuka upande nikayaacha maagizo yako Bwana.
Just tell him, Lord, I've known that I'm suffering and persecuted because I turned aside and did away with your ordinances.
Bwana nijalie, nijalie kurudi, nijalie kurudi kwako Bwana.
Enable me, Lord. Enable me to return. Enable me to return to you, Lord.
Na Mungu wa mama mwanzilishi yuko tayari katika mtumishi wake kuturudisha upande wake.
And go to the founder mother. He's quite ready in his servant to return us to his side.
Tuombe kwa jina la Bwana.
Let's pray in the name of the Lord.
Tuombe kwa jina la Bwana.
Let's pray in the name of the Lord.
Mulilie Mungu wa mwanzilishi kwa nguvu zako zote, ukiwa umesimama vile vile.
Cry to the God of the founder with all your strength. What is standing as you stand, cry to the mother of the father.
Mulilie Mungu wa mwanzilishi. Mulilie Mungu wa mwanzilishi.
Cry to the founder mother's God.
Mulilie Mungu wa mwanzilishi kwa nguvu zako zote.
Cry to the founder mother's God with all your strength. Baba,
Mwambie Bwana, Bwana ni kweli nimeacha maagizo yako Bwana.
unaniona watu wako Mungu. Unaona Baba jinsi ambavyo watu wako, umeniona Baba ulivyokuacha, ulivyotoka kwako, ukageuka upande.
Mimi niligeuka upande nikayaacha maagizo yako. Mimi niligeuka upande nikayaacha maagizo yako Bwana. Nikayaacha. Bwana ajalie. Bwana ajalie Bwana. Bwana ajalie Bwana. Bwana ajalie Bwana. Bwana ajalie Bwana. Kajalie Mungu. Katuajalie Bwana. Katuajalie Bwana. Roho ya kugeuka. Katupe kurudi Bwana. Tuajalie Bwana. Tukakurudie Bwana. Tukakurudie Bwana Yesu. Tukakurudie Bwana. Tupe kurudi Bwana. Tupe kurudi Bwana. Tuajalie kurudi Bwana. Tuajalie Mungu wa mwanzilishi. Tuajalie kurudi Bwana. Tuajalie Mungu wa mwanzilishi. Tuajalie Kristo Bwana. Tuajalie Mungu wa mwanzilishi. Tuajalie Kristo Bwana. Moyo wa kurudi. Moyo wa kukurudia Bwana. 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 Katuajalie. Katuajalie Mungu wa mwanzilishi. Katuajalie Kristo Bwana. Katuajalie Mungu wa mwanzilishi. Katuajalie Kristo Bwana. Katuajalie Mungu wa mwanzilishi. Katuajalie Kristo Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Kristo Bwana.
Kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Asante Bwana.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana.
Ninakushukuru Mungu wa Yesu.
Oh, hallelujah.
Nasema ni asante Baba.
Hallelujah Bwana. Hallelujah Bwana. Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu. Naomba tukae ndugu zangu.
Let's sit down, please, my dear brethren.
Naomba tukae.
Let's just sit down.
Nashukuru Mungu.
Thank God.
Mungu ametujalia, ametufikisha hapo.
God has enabled us. He makes us reach that far.
Na naona mtumishi wa Mungu amefika.
I see the servant of God here with us, has reached as well.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Welcome, servant of God.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tuko pamoja.
Therefore, we are together.
Maaskari huenda vitani,
Soldiers can go to war.
hujeruhiwa yeye.
They can be harmed, right, and injured.
Ukisema hutaki kujeruhiwa
If you say you don't want to be injured, you must be touched.
ni mpaka uguswe. Sasa ukigusa ndio utasikia kumbe huu ni utamu namna hii.
But once you're touched, that's how you'll feel how sweet it is.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana.
Therefore, I thank God very much.
Mimi hata sina mengi ya kusema, yangu ni shukurani.
I don't have so many things to say to you. Mine is just thanksgiving.
Tumekuwa pamoja.
We've been together.
Juzi mliomba, dalili ya kuonyesha maombi yenu yamesikiwa, leo niko hapa.
We prayed the other day. A sign to show that your prayers have been heard. I'm here today with you.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kutuleta pamoja Jumapili ya leo.
And therefore, I thank God very much for bringing us together this Sunday.
Chukueni hilo hilo ambalo mmelisikia, fanya kazi na hilo, kaa kwa hilo.
You take that word you've heard. Go ahead and work with it. Abide by it.
Watu wengi husumbuka maana hawakai kwa hilo.
Many people do suffer because they don't abide by the word.
Tangu siku za baba zetu tuligeuka upande, tukaacha maagizo ya Mungu.
From the days of your fathers, we turned aside and did away with the ordinances of God.
Sasa turudini katika maagizo ya Mungu.
Now let's return into the commandments of God.
Mbarikiwe sana, maana mmepewa kusikiliza.
Be blessed very much because you've been made to listen.
Kusikiliza kwenu si kwa bure.
Your listening is not in vain.
Kila mtu amepata kitu katika njia yake, kila mtu amefanikiwa.
Everybody got something in his ways. Everybody will be blessed.
Kwa hivyo watu waende mbele, wasiende nyuma.
Therefore, people should go ahead, not go back.
Mbele, maana Bwana Yesu anakaa mbele,
Go ahead because the Lord Jesus is ahead of us there.
akae nyuma yeye.
He doesn't stay seated at the back.
Amen.
Amen.
Ninaamini mmefurahi.
I believe you're so pleased and joyful now.
Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema.
Therefore, I don't have so much to say to you.
Yale yale yaliyonenwa, bebeni hayo hayo, chukueni hayo hayo, na Mungu atafanya kazi tena kubwa,
Whatever words have been spoken, go ahead and do them. Take them. And God will do some very great work indeed.
atafanya kazi tena kubwa.
He'll do a lot of great works.
Wakati wale wenye kutafuta nyuki,
At the time, but those ones who hunt for honey from bees, they want honey from the bees.
maana tu wanataka ile asali ile, huumwa na wengine, maana vitu vyao vinaenda.
They are bitten, all right, but they bite because some of the items are going.
Lakini mwenye kutafuta asali yeye hachoki, anaendelea.
But that one who wants the honey will never get tired and go on.
Nasi tuendelee, tusichoke kutafuta asali.
Let's continue without being tired. We look for honey.
Fanyeni la Mungu kila wakati, twendeni mbele kila wakati.
In the word of God every time, let's go forward all the time.
Hebu tufunge macho kusudi tena tunamregeshea
Let's close our eyes so that, and we're returning
huyo pasta mwenyewe.
the pastor himself.
Yeye ndiye atakayefunga ibada hii kwa maombi.
Let him close this service with prayer. Close our eyes, my dear brethren.
Baba, ninakushukuru mchana wa leo kwa ibada njema ambayo umetujalia Bwana. Ulipendezwa Kristo Bwana, ulipendezwa mwana wa Mungu, tuweze kukulilia Bwana, maana ulinena neno hili Bwana ndani ya mtumishi wako Bwana, ukaona kweli Bwana tunasumbuka kwa sababu tumeacha maagizo tukageuka upande Bwana, tumegeuka upande tukaacha maagizo yako Bwana, ndio ukanena ndani ya mtumishi wako Bwana. Baba, ninakushukuru kwa sababu naamini mchana wa leo Bwana umetujalia Bwana kugeuka kukurudia Bwana, umeajalia Bwana mchana wa leo kugeuka na kurudia Bwana. Baba, ni asante. Tazama hivi sasa tunaenda kufumukana. Mungu wa mwanzilishi, tazama nyumba ya mwanzilishi wako ukaifunike Bwana na utukufu wako, na nyumba ya mtumishi wako Bwana ukaifunike na utukufu wako Bwana, na kanisa lako Mungu wa mwanzilishi Bwana lifunike na utukufu wako Bwana. Tazama tumetoka sehemu mbalimbali, tunaporudi Bwana ulinzi utokao kwako ukawe juu yetu, ukaturegeshe kwa amani na usalama mahali tulipotoka Bwana. Jina lako litukuzwe. Tumeifungua ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa nairegesha tena mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Bwana atubariki sana. Amen. Amen.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana,
Bwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe